Kweli kabisa.
Lakini nimebesi kwa mama mtoto na mama sio na baba wewe. Wewe kupata lako utampa babako, utampa mamako.
Kweli.
Ukimpa baba atachukua goma lingine ile tendana msumbue mama. Utafeli.
Ukimpa baba?
Atachukua goma lingine dogo dogo miaka 20 wa 2000 sasa hivi kuna 2015.
Ndio.
Mimi naambiwa sio babu na mapengo mwenyewe tunakusudu. Mimi mtoto 2000 kama mimi namtaka mtoto 2015.
Tu.
Sio 2005 msingi wa maisha.
Kweli.
Angekuwa begi mwingine boda boda hakuna, akatoto tabia taksi. Watoto wa mjini unajua bwana mjomba.
Ndio.
Kwanza mimi mshukuru Mwenyezi Mungu Kikwete hajanitawala.
Pasipoti yako ilipoisha mpaka kurudi Tanzania, umerudi vipi sasa?
Sio kwa biashara irudi na mashati yangu nikakamatwa sijalipia ushuru hapa. Mashati. Sio biashara sikulipia ushuru.
Mashati inamaanisha nini? Waeleze.
Mashati mjanja anajua mshamba elewa tukuja kufundishana bwana mjomba. Mwenye akili yako timamu, nimekuja na mashati. Sasa uko mbele nimekuja lini na unga, nimekamatwa nao. Mashati.
Mashati.
Sikulipia ushuru wa forodha.
Bwana wewe, niko sijajua maana ya mashati.
Sio hujajua mjomba, atakuja kuelimishana hapo mwenyewe kama mjanja unakauka tu.
Kama umenifafanua. Au sio?
Au sio kama nimekwambia mashati hivyo vingine unavijua wewe.
Unaona ile mashati.
Mashati. Kweli nimekaa siku 40 nikatoka nikauza biashara yangu, vishati shati vilivyobakia vile narudi tena, lakini pasipoti yangu imepigwa X. Sitakiwi nitoke nje ya nchi na sitakiwi kupewa pasipoti.
Sasa hapo aliyekurudisha nchi Tanzania ni nani?
Nimerudi mwenyewe mara ya kwanza.
Umerudi mwenyewe mara ya kwanza.
Mwenye tiketi nimekata ya kuja na kuondoka, lakini hivyo hapa sikulipia usikamatwa airport Dar es Salaam International Airport pale.
Ukakamatwa.
Makamato ma TV magazeti ukakamatwa na mashati. Jamani mashati nakamatwa ni cha ganchi. Kwa Mungu tena.
Kwa hiyo baada ya kukamatwa
Kamatwa nimekaa jela, nimekwenda jela hiyo.
umeenda jela.
Na nikahukumiwa. Nimekaa siku 40, nikaenda mahakamani Kisutu, nikakubali mashati ya kwangu. Sababu ya njaa imenisumbua nini, nikafungwa miaka 3, nikalipa faini 300,000. Natoka narudi tena. Nitaondoka vipi? Pasipoti sina. Do your plan.
Pasipoti yako imeisha.
Sio maisha imezuliwa huko, imepigwa X na migration.
Imepigwa X. Uruhusiwi kutoka.
Kriminali nimeonekana.
Uruhusiwi kutoka.
Siruhusiwi kutoka.
Kwa hiyo urudi vipi sasa awamu ya pili?
Awamu ya pili ndio shughuli ilikuwa hapo.
Aha.
Mungu si Asumani bwana.
Ndio.
Mimi zamani kwa naitwa Tony Boroka nauza cheni za dhahabu zile fake mjini. Na napigwa na gazeti mimi sio Tandale Manzese, Downtown Samora Avenue, Salamanda, Alkovu. Waulize machizo ndio mimi wakali wa Donta.
Tuanze sasa safari ya saa ya pili kwenda.
Ya pili ye. Asante Alabeka. Nimefurahi sana.
Bwana jamani, story ni tamu.
Sio tamu, safari ndefu, usichukulie maisha rahisi. Na mwaka 58 ningekuwa mwepesi nishakufa.
Kweli.
Kwenye rafiki zangu 100 mjomba amekufa 80, tumebaki 20.
Nasema?
Kwenye rafiki zangu 100, mimi na mwaka 58 rafiki zangu 100 anafika 80 wamekufa, wamekwenda chini ya Mungu. Tumebaki 20.
Sasa tuanze safari ya saa ya pili kuelekea huko sasa.
Hapo sasa nilipofika kule nilipata bahati, nilikuwa na kakangu Pakistani.
Safari ndefu. Wapi huko?
Niko nafanya biashara ya mashati, marehemu mkurugenzi Mabagas pia.
Ndio.
Umeelewa sio?
Ndio.
Kuna pasipoti yake kwa mama nyumbani. Marehemu wote amekufa, mama kafa, kaka kafa. Usimfanye nkalia bure mjomba tena nakumbusha mbali. Manake rafiki yangu bi mkubwa si ndo zali zenyewe. Wewe usapata mama yako naambia mama nataka niondoke, nakwambia mwanangu nenda kamuombe Mungu. Bibi wengine nataka achukue lako, lakini utamwa mashati mama lisa mitumba mitumba, anauza cheni za dhahabu nini? Kwa hiyo utamu wake anaujua. Tondoka vipi sasa? Pale nimelitoa dola 5,500 kutoka Itali na mzee mmoja Juma Mzuzu yupo kwa wao, ndugu yake Kalimatiko yuko Itali huko, dola 5,500 naletewa mwaka 2000, dola 5,500, msingi wa maisha.
Ndio. Kweli.
Angekuwa begi mwingine boda boda hakuna, akatoto tabia taksi, watoto wa mjini unajua bwana mjomba.
Ndio.
Kwanza mimi mshukuru Mwenyezi Mungu Kikwete hajanitawala. Niko zangu viwanjani wapi wewe? Waokaza nganda ziongo. Msata kaka mwenyewe kama kilolo mwambie mtoto wa Maria Diwege huyu. Msata original mimi mkwele original babako Jaluo, lakini wewe unaona sura ya Kitanzania, hebu naangalia vizuri. Mchanganyiko cocktail. Mama Mtanzania, baba Jaluo, Kisumu Mingoli kwetu huko.
Kweli kabisa.
Lakini nimebesi kwa mama mtoto na mama sio na baba wewe.
Wewe ukipata lako utampa babako, utampa mamako. Ukimpa baba atachukua goma lingine ile tendana msumbue mama. Utafeli.
Ukimpa baba
Atachukua goma lingine dogo dogo miaka 20 wa 2000 sasa hivi kuna 2015.
Ndio.
Mimi naambia sio babu na mapengo mwenyewe tunakusudu. Mimi mtoto 2000 kama mimi namtaka mtoto 2015. Sio 2000.
Hatari.
Nataka kidogo sio ni beti beti ni mzee kiuno kidogo malishi malishi. Vitu vizuri navitaka kwani sitamani.
Kweli.
Mimi binadamu chocolate sijui. Baga sijui.
Unajua.
Vitu vizuri sijui.
Unajua.
Mtetemeko wa nini tule kwa macho.
Unajua.
Haiwezekani. Unasikia bwana, tuendelee. Basi bwana, pata hela nilipochoka tuondoka vipi hapa na hela nayo. Magomeni kwa mama, Gombero Street. Mtoto cheza cheza mpira pale, mama nimekuja na mipango yangu, hebu naomba ile pasipoti ya kaka nione. Kuna nini? Na pasipoti ya kaka yako huko Pakistan, huko India. Nikamwambia nipe nione mara moja picha yake. Sijamuona siku nyingi kakako. Tokea rudi hapa nilivyokaa naye akanipa. Nilipoiangalia nikamwambia Labeka, asante. Kula jua sisi tunafanana, wewe nisha kwa kwangu ima.
Ah?
Nikamwambia mama isha, mbona picha za kwako? Nikamwambia mama mibaria. Isha kwa kwangu.
Asa?
Haya, naambia sasa mama mimi naondoka, unasemaje? Mama dala 500. Mama akasema mwanangu hapana, unakwenda safarini, safari hujui. Mamangu mwalimu mkuu mjomba wewe.
Ah?
Alikuwa uzi mandazi wala na bandera. Ni mwenyewe nimefeli. Mtoto mwalimu mkuu na ndemeli mjomba.
Kweli umefeli.
Nimefeli, nimesoma kila bandua limwe jomba watoto wote. Shule ya kwanza mwalimu mkuu wa kwanza Msewe Kibo pale. Mamangu mimi mzazi ndio alifungua shule hiyo.
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu, lakini kwa mia Tandale vyo hosteli mama nimefeli. Huko ndio nilipozibuka mimi kukutana na sura za ajabu ajabu.
Ah?
Sasa Tandale Manzese kuna ushikaji. Mtoto Sinza Kinondoni wapi wapi Masaki. Sasa kukutana na mtoto Tandale ndio itabidi mjomba wewe ovyo ovyo.
Kweli.
Sio mtoto mwalimu mkuu tena, nimekuwa bali mharibifu mtoto. Watu kwa ipo mjomba. Mama mwalimu nini ndo kama kaambia ndio rafiki zangu hawa. Mimi mwana upotee. Mambo mazuri siyataki atakuja yenyewe. Tunaendelea mjomba wangu.
Tunaendelea.
Basi bwana, nakumbuka ile mwaka 2001 tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 siku ya Jumamosi, naambia mama naondoka.
Ndio.
Ah, mwanangu naondoka. Naambia mbona pasipoti sio kwako? Nikamwambia mama ishakuwa kwangu. Mebaharia katafunua ipo. Bwege wa sasa mjanja wa zamani.
Ndio.
Toka hapo maneno Ubungo takwa na nikuta takwa. Hakuna hapo vigelegele sijui maisha ya Kichina hakuna takwa Isuzu hiyo.
Ndio.
Naambia imebakia siti moja ya stafu. Kalipa 10,000 pale maneno na manga. Pasipoti sio kwangu hapo mjomba, katafunua ndio unaona kama mtoto wa mjini.
Ndio.
Kufika pale unajua zamani bwana sio sasa hivi. Anaingia conductor anachukua mipasipoti yote anakwenda kuigonga migration.
Lakini hapo hapo kwanza, kutumia pasipoti ambayo sio yako si kosa kisheria?
Nitafanyaje? Nenda nataka niende Ulaya.
Ukuhofia
Liwalo na liwe nishavaa jezi tena soksi meno.
ha?
Vipi sasa kumbe mjomba vipi? Kama tola mashati, takamata pasipoti sikesi ya kuku hiyo. Kikubwa yake miezi mitatu pasipoti. Tena mimi nisumbui. Zipo kwa kusumbua mashati sijui nini nini. Lakini pasipoti kesi. Kesi ndogo lakini kubwa.
Ndio.
Umeelewa mjomba? Nyaraka za serikali zile umefoji. Lakini kutokana na njaa yangu lazima nifoji. Nataka nisafiri, nitafanyaje hela ninayo? Pasipoti yangu imepigwa X. Sitakiwi kupewa nyingine. Nimeonekana kriminali, nimeleta mashati eti. Ah, mashati ya kuvaa ameniponza jamani, sipewe pasipoti kweli. Ndio nilipochoka na nchi.
Kwenye mashati hapo.
Kwenye mashati hapo hapo, achana napo bwana.
Kwenye mashati tuachane nako.
Achana napo sio. Haturudi nyuma, tunakwenda mbele. Usinikumbushe mambo ya miaka 30 ya nyuma. Sasa 2026 mjomba hii.
Sawa, hapo kondakta wa TAKWA amekwenda kugonga pasipoti zenu sasa.
Sio mambo 2000. Ah, sisi tuko upande wa Tanzania hapa tuko kwenye kafe saa 8 usiku hiyo na manga hiyo. Mara kazi zimegongwa zimerudishwa, tunakwenda upande wa pili na manga zimegongewa. Hamwendi dirishani, zote anakwenda yeye.
Ha?
Wakati huo mjomba. Zote anakwenda yeye. Huyo Benjamin Mkapa, Rais gozigozi hakuna. Sio sasa hivi mambo yamekuwa makubwa, mtoto kaibeba simu kwa babake hata kanaenda wa. Wewe unasema utalala nje utaosha masufuria.
Sasa kumbe nusu wanakaa ndani hatembei hawa. Niko Amerika hatembei ng'o, visa yenyewe miezi 2. Sasa
hatari.
No pain no gain. Pale taklifu bado ni sukuni. Taklifu unajua kini? Taklifu ni maumivu, sukuni ina maana umefurahi kama umepumzika. Kiingereza nakwambia no pain, no, baada ya maumivu ndio unaenjoy. No pain no gain, ina maana huwezi ukaenjoy bila maumivu. Sasa mjomba hujaumia utaenjoy vipi?
Kweli.
Ndio maana nakwambia no pain no gain. Basi bwana, tunaendelea na manga hiyo. Upande wa pili wa Kenya fresh, tunaingia kwenye gari tako maneno Nairobi.
Ndio.
Baltivo Hotel hapo nafikia saa 10 alfajiri. Nimelala asubuhi, lipa pale hoteli kwa agent ya Achala Traveler. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Datu, yupo Kenyatta Road pale, Uhuru Road Nairobi hiyo. Sasa na Tanzania ukionekana kitambaa kinaning'inia kama sisi staili zetu wazee unavuta nini, wamekuchukulia hela yako mjomba. Sasa wazee wanakaa pale, unaponunua tiketi kwa nje, usigeuke nyuma. Wewe pale utageuka nyuma anakwambia njoo. Lakini sisi tukisikia bwana wazee hao na mia maneno hotelini ndani alipata hata getini.
tunanyoka
Sasa na ukwambia safari ndefu, tunaendelea mjomba. Nimelala asubuhi, nimeamka, nimekwenda kwa agent Achala Travel mzee Datu, nikamwambia nataka visa ya Pakistani na visa ya India.
Ndio.
Lakini pasipoti ya ujanja itakuja kwa mambo madogo hayo. Kwanza fanya mpango wa visa. Sasa katoa dola 900 visa ya Pakistani, dola 500 visa ya Mwindi, dola 400. Nikidunda kwa Mwindi na kwenda shamba kubwa, nikidunda shamba kubwa na kuja shamba ndogo. Ule usini sio hapa. Mtu anakaa na njaa anachekelea. Kwa Mungu tena. Hapa Bongo mtu ana njaa bayele bayele ndani. Kuja kula maziwa nini? Kana pele. Sasa mambo ya mpira, mimi najua mpira Jangwani. Naanza Yanga Afrika na kuja chini. Sasa hivi mwendo kasi, nimeshangaa kweli eti kuna mwendo kasi. Sasa hivi utaniambia mpira wakati Jangwani huijui. Sishabiki mimi mjomba, mimi Simba original. Najua Simba kindakindaki. Zamani Mogere nakwenda kumwangalia 81 kocha rudi kuta ndovu Jangwani mjomba. Tuache, tunaendelea na safari yetu. Hiyo pati gazeti. Hiyo advertise kinyaweza kidogo.
Ndio.
Basi bwana mjomba, mimi nikarudi zangu hotelini. Visa imetoka saa 8 mchana. Naambia mjomba, visa imetoka. Kwa hiyo tunabadilisha picha, hapana. Nikamwambia cha kwa kwangu kuna bomba la saa 12 Emirati hiyo mjomba. Sasa shirika ndege Emirati hiyo mjomba.
Hatari.
Hatari. Emirati mjomba.
Ripoti?
Reporting time saa 10. Baada kabla ya masaa 2 umefika airport. Mjinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi.
Ndio.
Mara ya kwanza ilikwenda ilipelekwa na mtu, lazima niseme ukweli. Au sio? Kima tatizo. Lakini mara ya pili sijua njia, nimerudi mwenyewe. Ndio maana kaambia mwana kulitaka mwana kulipata, aliyetaka mwenyewe na ilinikuta. Ilimkumbuka mamangu mzazi, umefuata nini huko? Nikamwambia mama kwenye kuhangaika.
Nimekuta nini sasa mjomba?
Uraia ulipotea mpaka serikali ya Tanzania imekuja kutuhoji.
Acha masiala.
Nimsalie mtume, nilikuwa nimepotea mimi. Sio Mtanzania, sio Mkenya. Ina maana mimi sina uraia. Natumia pasipoti fake. Mama katukataa hapa Kikwete. Sio wanangu, sijatoa pasipoti hizo. Mjomba, tumefungua mwaka, tumefungua mwezi, tumekaa miaka 2.
Acha masiala.
Acha Mungu tena.
Kwa ilikuwaje sasa uraia kupoteza?
Uraia kupoteza? Sasa mtu unapotumia kitambulisho feki, sio cha kwako. Kikienda kikuuliziwa NIDA kule, bwana hiki sio cha kwake, na maana ushapoteza uraia Tanzania.
Kwa hiyo sasa ndio madhara ambayo kutumia
feki. So, nipe tano. Na kuelimisha. Hapa ukisikia chukua, kama ukisikia achana na mimi. Na kuelimisha.
Kweli.
Umeelewa mjomba sio?
Ndio.
Ndio tatizo kutumia pasipoti sio kwako. Tunaendelea na safari mjomba. Mambo kuja Afrika najuta mpaka leo. Sasa kumbe ngoja tete petroli sasa nije nenda kuisha petroli na kuisha pesa ziada, lakini shukrani la Ulaya la mali. Tunaongea Kiingereza lakini mimi Muhindi. Mimi sio Mtanzania, mela rangi kala dili sita. Tanzania nei bai kasa muodadi.
Kwanza kabla ya kuendelea, unajua lugha ngapi?
Lugha ngapi? Kiingereza, Kihindi, Kiswahili. Mi Tanzania nei Pakistani wala mela murugi. Mi sio Mtanzania wewe. Nimetumia mpaka identity card. Nationality identity card. Nimetumia mimi ya Pakistani, natumia Rajabu Mohamed Msakamari. Nimetumia identity card.
Hebu Kihindi kidogo.
Kihindi.
Wasalimie.
Barabaya, salamu alaikum. Pelesani neye Rajabu Mohamed Boloka.
Afrika boti poleshane deko garibu adimi mipaga alioge akisukula alhamdulillah goti malo inabidi nikaze na salamu dua rafiki zangu jamani, na salamu aleikum jambo. Maana sio Tanzania. Habari sasa hizi unaombea dua kuna kupata hapo. Salamu wenzetu Kiislamu, salamu dua na kusalimia na kuombea dua. Lakini hapo linaamka jitu la kurupuka hata dua aliomba mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwanza bwana bai salamu dua tiktaka sunao kia chizi peleshani peleshani neye heki peleshani family nei deko baba mama Afrika kwambia tu bye. Anaambia mbona umeamka hivyo? Kwambia bwana na tension sijamuona baba wala mama wala mjomba. Ndiye mjomba wangu hapa. Hebu njoo mjomba kwanza kuona. Huyu mjomba mtoto wa dada huyu. Mjukuu wa Kumekucha, tupo Kumekucha magorofani. Unajua ovyo ovyo nini? Unasikia bwana mjomba? Basi bwana. Airport.
Ndio.
Jomo Kenyatta International Airport. Passport sio ya kwangu. Ishakuwa kwangu na vaccination card nayo, ticket nayo, visa kwenye passport. Tamfuata vipi migration?
Sasa hapo tunaendelea wapi ujue pale ambapo
Nairobi hapo nakuta Pakistani kutumia passport fake. Umeelewa sio mjomba?
Sawa.
Ti maneno ya airport.